Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini, aulize swali lake.
Mheshimiwa Deodatus anauliza, je, lini serikali itarejesha kwa wananchi kata ya Luponde ardhi iliyochukuliwa na kituo cha utafiti wa kilimo Igeri ambayo haitumiki? Swali hili linajibiwa na naibu waziri Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Kilimo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haina mpango wa kurejesha shamba la utafiti wa kilimo Igeri kwa kuwa kama nchi kuna uhitaji mkubwa wa uzalishaji mbegu. Shamba hilo lina ukubwa wa hekta 816, kati ya hizo hekta 350 ni misitu ya kiasili, hekta 450 ni eneo linalofaa kwa kilimo na hekta 16 ni eneo lenye barabara na nyumba. Kwa sasa shamba hilo linatumika kwa shughuli za utafiti na kuzalisha mbegu za mazao mbalimbali. Katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali imelima hekta 400 za mbegu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 serikali imepanga kusafisha, kuweka fensi, kuchimba visima na kulima shamba lote kwa kuzalisha mbegu za awali na za msingi za mazao ya ngano na pareto kwenye hekta 348 na utafiti hekta 88.8. Lengo ni kujitosheleza na mbegu za zao la ngano na pareto kwa wakulima wa Njombe, Makete na sehemu nyinginezo. Aidha, natoa rai kwa wananchi kuacha kuvamia mashamba ya utafiti na uzalishaji wa mbegu.
Mheshimiwa Deodatus Mwanyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa majibu ya serikali. Hata hivyo, nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa kuna uhaba mkubwa sana wa ardhi maeneo ya kata ya Luponde ambapo ndio shamba kubwa hilo lipo na mashamba makubwa ya chai yapo kule, na vijana ni wengi sana ambao wana uhitaji wa ardhi. Kwa nini serikali isifikirie ndani ya eneo hili ikagawa sehemu kuwapa vijana katika mpango wa BBR au BBT? Swali la pili, kituo cha utafiti cha Igeri ambacho ndio kimekuwa na shamba hili kwa muda mrefu sana, kimekuwa dormant kwa miaka mingi sana, hakuja kuwa na uwekezaji. Na vile vile kituo kidogo cha Ichenga ambacho ni cha utafiti eneo hilo hilo na chenye cha matunda kimekuwa dormant, hakina fedha na hakifanyi shughuli yoyote, wakati tuna zao la parachichi ambalo linahitaji sana utafiti. Serikali ina mpango gani kutoa fedha za kutosha kwenye vituo hivi vya utafiti?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza la kuhusu vijana na ushiriki wa vijana kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ya kwamba ni dhamira ya serikali kuhakikisha vijana wengi zaidi wanashiriki kwenye kilimo, na ndio maana tumekuja na programu ya BBT. Na kwa kuwa kuna changamoto ya ardhi kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaandaa safari kwenda jimboni kwake kwa Mheshimiwa mbunge, tukakae na uongozi wa wilaya kwa pamoja tutafute namna bora kuweza kuwawezesha vijana hao washiriki kwenye kilimo. La pili, la kuhusiana na kituo hichi cha utafiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi, mwaka wa fedha unaokuja 23/24 tumetenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalima eneo lote kwa ajili ya kutayarisha mbegu zile ambazo ni pre-basic seeds na basic seeds, ili baadaye tusaidie kwa ajili ya kuzisambaza hasa kwenye zao la ngano na zao la pareto. Kwa hiyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba hatujatelekeza, tumeshakitengea fedha, kitaanza kuwa operational kuanzia mwaka wa fedha ujao.
Mheshimiwa Ritta Kabati na Mheshimiwa